Marekani ni taifa ambalo halijifunzi hata kama litarudia kosa lile lile mara chungu mzima. Juzi hapa Trump ametangaza kuwa ataipiga Omani ikiwa itashirikiana Omani na Irani katika kudhibiti na kuendesha mfereji wa Hormuz. Sasa unakaa unawaza, dunia nzima iko kimya na Irani imesema wao watafungua mfereji, lakini kwa mataifa yale ambayo hayana uadui na nchi yao. Hili ni jambo la kawaida kabisa. Nchi yoyote haiwezi kubali kumleta adui karibu yake. Sasa wao wanasema wataipiga Omani. Omani ina historia kubwa sana katika nchi zile za Kiarabu. Mimi nafika Omani na nimefika katika makumbusho yao ya nchi, makumbusho makubwa yako mjini pale Maskati. Ni watu ambao wanaijua vizuri bahari miaka kwa miaka, na wana sehemu maalum ambao wameweka kuonyesha kumbukumbu zao katika kuifahamu bahari, na ndio maana waliweza kutoka Maskati wakaja mpaka Zanzibar. Na ni watu ambao hodari kwa vita vile vile, lakini Omani katika nchi zote za Kiarabu, fika Misri, fika Yemen, fika Saudi Arabia, fika Dubai, kote pale, fika Qatar, fika kote, utaona wa Omani ni watu ambao wamejipembua sana. Kwanza kwa jinsi wanavyojipenda. Mwomani siku zote anavaa na utamjua kama huyu ni Mwomani, hata kama anakwenda ofisini. Si watu ambao wanaweza kuwa wakatishwa kuwa tutafanywa hivi, tutafanywa hivi, tutafanywa hivi. Lakini cha kushangaza ni kuwa dunia iko kimya kwa vitisho hivi, kimya kabisa. Na ndio nilichokwisha kusema hivi, ingelikuwaje kama vita hivi vya Marekani Wayahudi dhidi ya Irani, Irani ndio ingeanza kushambulia Israel, na katika mashambulizi yale wakaua viongozi wao, halafu wakaua watoto wa shule wadogo hawajafika hata miaka 7. Dunia ingesema nini? Dunia kimya, Umoja wa Mataifa kimya. Huyu Nelson Mandela huyu alikuwa gaidi wa Marekani, walimworodhesha katika orodha ya magaidi. Huyu Mosaddeq alifanyia nchi yake Irani makubwa katika kuendelea kuletea maendeleo na hasa katika kudhibiti mafuta yao. Basi Wamarekani wamwendea mbio mpaka wakampindua. Sasa nchi inayofanya mambo haya, nchi inayoshambulia nchi nyingine, nani gaidi? Israeli imeshambulia nchi nyingi sana pasi na sababu za kihalali, pasi na sababu, lakini hakuna mtu ambaye anaita Israeli kuwa ni magaidi. Dunia iko kimya, dunia iko kimya. Leo Irani huu tunakwenda mwezi wa tatu, bado imesimama na Marekani, imekataa kudhalilishwa na imeonyesha uwezo mkubwa kuwa wana uwezo wa kupigana vita.
Sasa unakaa unashangaa, unasema hivi hawa Marekani wamepatwa na kitu gani? Kipi kimewakuta kiasi ambacho mpaka leo wanakuwa kichekesho? Rais wa Marekani anakuwa leo ni kichekesho cha dunia. Hivi leo wakaipige Omani kwa lipi? Omani ni katika nchi ambazo leo hapa katika mgogoro huu ndio wanaweza wakasikika watu wakawa mmoja wapatanishi. Leo Marekani sema na yeye atakwenda kumpiga, na si kama Marekani kweli wana uwezo huo, lakini huwezi kuliondoa taifa pale lilipo. Kama wao wangekuwa hodari, basi wangekuwa leo vita na Irani imemalizika, lakini mpaka leo vita bado vinaendelea. Na wapimaji na wachambuzi wa mambo wanasema katika hali hii tuliokuwa nayo, Marekani amepoteza heshima yake. Marekani hii sio ile ambayo watu walikuwa wanajua, na nishalisema hivi na narejea tena, nilisema mara nyingine, umekuwa Marekani umekuwa mchimba kisima, amechimba kisima afu akaingia mwenyewe. Kuna mchambuzi mmoja Marekani anasema Waamerika wapo, serikali ya Marekani ipo ndani ya shimo, Trump yupo ndani ya shimo. Sasa ukishakuwa ndani ya shimo uendelee kuchimba, unafanya mipango utoke nje ya shimo, fanya mipango ujitoe nje ya shimo, sio uendelee kuchimba na ukaendelea kwenda chini kwenda chini kwenda chini. Vita hivi leo Mwisraeli haonekani tena, na dunia haijaonyeshwa dunia kuwa ni kipigo gani Irani imetoa kwa Israeli, ipo katika hali gani leo. Na kama kusema huko nyuma ni kuwa Waisraeli wao waliwekeana mkataba na mashirika makubwa kuwa hawatoruhusiwa kupiga picha ya sehemu ya Israeli ambazo zimepigwa katika vita hivi. Kwa hiyo leo tunaona hivi vita kwa upande mmoja tu, hatujajua bado Israeli ipo katika hali gani, lakini kuna watu wanajua kuwa Israeli iko taabani na Marekani vile vile iko taabani, kuwa si kama Mungu apishe mbali, kama wataipiga Irani, Irani haitorejesha mapigo kwa Israeli, na dunia haijui ni silaha gani ambazo Irani umeziweka kwa kumalizia vita hivi. Kwa miaka 30 Irani imekuwa ikijiandaa kwa vita hivi, kwa sababu walijua iko siku lazima sisi tutakuja kupigana na watu hawa na vita hivi vitakuwa vikubwa. Na kama wanavyosema wenyewe, sisi kama ingekuwa kutaka suluhu tushafanya suluhu, lakini tunataka tuwaonyeshe Waisraeli, tunataka kuonyesha Marekani kuwa wasidhani kuwa wanaweza wakakaa tu wakaamka asubuhi wakaipiga Irani na wakabakia salama. Tutakuonyesha waone ule uwahali, ile gharama ya kuishambulia Irani, waone kwa siku nyingine wafikirie mara tatu, kweli tunaweza sisi tukasimama kupiga Irani. Na ningependa kumalizia kusema kuwa hivi vita tutakapokwisha, hali ya Mashariki ya Kati na nchi za Gulf zile hazitakuwa salama, kuwa wao waamini kuwa wako salama kwa kuwa na base vituo vya Marekani katika nchi zao, vile vimeshakuwa mzigo, liability, ni vitu ambavyo vitawagharimu huko mbele kama vimewagharimu sasa hivi.
Kuna mtu atataka tena kuwa na Marekani pale. Na Wairani wamewafundisha ndugu zao Waarabu kuwa mnaweza nyinyi mkajitegemea wenyewe na mkawa na jeshi lenye nguvu, jeshi lenye nguvu ambalo linaweza kukabiliana na adui yoyote, na adui yoyote huwa hamshambulii mtu mwenye nguvu. Irani imepigwa, hakuingia peke yake, hakuingia peke yake Israeli, kwa sababu alikuwa anajua mwisho, at the back of his mind, nyuma ya kichwa chake alikuwa anajua pale kuna kitu gani, kwa lazima ingie na Marekani, na waliingia kwa nguvu kubwa ambayo kila mtu ilimtisha. Lakini leo historia imekuwa nyingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.